Shalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna dhana ambayo imetawala siku hizi za karibuni ambapo jamii inayomcha Mungu inadai kwamba unapokuwa masikini wewe tayari una laana. Wanadai kwamba kutokuwa na pesa ni chanzo cha kutokuwa na Mungu. Sasa umasikini na kuwa na Mungu hakuna uhusiano. Kwamba wewe ni masikini ati huna Mungu, hakuna uhusiano. Hakuna uhusiano kabisa. Ukisoma Luka 9 na mstari wa 58, Yesu mwenyewe anasema mbweha wana mapango, ndege wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Kwa hiyo Yesu mwenyewe alikuwa ni masikini, ndio maana anapodaiwa kodi anamwambia Petro akavue samaki ndio akalipe kodi. Kwa hiyo Yesu mwenyewe alikuwa ni masikini. Yesu mwenyewe alikuwa ni masikini. Lakini kwa jamii ya sasa hivi utashangaa nakwambia toa sadaka ya kuvunja laana, toa sadaka kutuvunja maagano ya ukoo. Ndugu yangu unatapeliwa, ndugu yangu unaibiwa. Hakuna sadaka ya kuvunja laana, mpokee tu Yesu utaokolewa. Masikini hawataisha, masikini hawataisha. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 15 na mstari wa 11 inasema kwa maana masikini hawatakoma. Lengo ni nini? Mungu anampa amtakaye. Ukisoma Danieli 4:17, Mungu anampa amtakaye kwa lengo la kusaidia watu wengine, kwa lengo la kuwawezesha watu wengine. Mungu katika kanisa, Mungu katika jamii, kuna watu kawabariki. Anapokuwa amewabariki, maana yake na wao lazima wawasaidie wale ambao hawana. So kuwa masikini sio chanzo cha laana. Warokore, msipambane sana ati kwamba una pesa unaanza kujivuna ya kwamba wewe sasa wewe ndo una Mungu. Hapana, wapo walio masikini na wanamcha Mungu na Mungu anawatambua na ni watu wake. Kwa hiyo hakuna uhusiano kati ya pesa na kumcha Mungu. Na wengine wanaenda kwa ajili ya kufanya ibada kwa lengo la kupata mali. Wanapoona kwamba walichokifuata hawajakipata, wanaanza kujilaumu, wanashangaa, wanasema huyu Mungu wa aina gani? Mwisho wa siku wengine wamekimbilia kwa matapeli. Wamekimbilia kwa matapeli, wao wakitegemea kwamba kuna ambacho wanachokipata huko kwa matapeli, kumbe wanaibiwa pesa zao. Utasikia eti leta sadaka kuteketeza maagano, leta sadaka ya kuwakaanga wachawi. Ndugu yangu, soma maandiko na umwabudu Mungu katika akili.